What's up my beautiful people, it's your boy Raymond here. Na kama kawaida bana, ukiona sura yangu bana, jua ni taarifa za kimichezo, na sio taarifa tu, ni taarifa za ndani mno, ni taarifa nyeti na ni taarifa ambazo inawezekana ukawa hujazisikia sehemu nyingine yoyote zaidi hapa Bongo Refresh. Na tunajua bwana, hichi ni kipindi cha usajili, na kwenye kipindi cha usajili tunajua kila klabu inajaribu kuboresha squad zao, na kwenye kuboresha squad bwana, tunaenda kuimulika klabu ya Simba, wana Lunyas hawa ambao misimu minne wamekosa kombe, na inasemekana huu ni msimu ambao wamepania kuhakikisha wanarejesha makombe yote kwa upande wa Simba. Lakini kwenye kurejesha makombe hayo basi imebidi wafanye maboresho ya kikosi, na kwenye kufanya maboresho hayo tumeona mchana huu ametoka kumtambulisha fullback wa kushoto Anton Mligo kutokea Namungo, amesaini kandarasi ya miaka 3. Lakini pia upande huo wa kushoto bwana, klabu ya Simba kuna kodi ambayo wameificha, kuna kodi ambayo hawajataka watu wengi waione, lakini sisi Bongo Refresh tumeingia ndani na tumepata za ndani kwamba klabu ya Simba huko iliko nchini Misri kwenye mji wa Ismailia ambako ndo pre-season ama maandalizi ya msimu unaokuja yanafanyika huko, imesafiri na beki wa kushoto raia wa Cameroon, jina lake likiwa ni Jonathan Ndiaw. Jina hilo sio geni kwa wale ambao wamekuwa wakifuatilia haswa ligi kuu ya Misri, kwa sababu huyu ni kijana ambaye amecheza klabu mbalimbali huko nchini Misri. Amecheza El Gouna, lakini pia amecheza Future, lakini pia ameshawahi kuhudumu kwenye timu yake ya taifa ya Cameroon akiwa amecheza michezo 13 kwenye timu ya taifa ya Cameroon. Bwana Jonathan yeye ni mzaliwa wa tarehe 20 Julai mwaka 1991, umri wake ukiwa ni miaka 34. Beki huyo ni mchezaji huru ambaye ameachana na klabu yake baada ambayo inaitwa Modern Future baada ya kumaliza nao kandarasi, na inasemekana klabu ya Simba ipo naye kule ikimfanyia majaribio ama kumjaribu kama inawezekana wakaja naye kwa ajili ya msimu unayekuja. Nikukumbushe tu huyu ni beki ambaye kokote alikwenda amesifika kwa ubora wake alikuwa nao, lakini kumekuwa na kigezo ambacho klabu ya Simba inataka kuangalia kwamba okay, sawa ni beki mzuri, lakini miaka yake ni 34. Je, atawasaidia klabu ya Simba kwa ajili ya msimu huu peke yake ili wajiandae kusajili mchezaji mwingine msimu unaokuja, ama wampe contract ya muda mrefu? Na hicho ndio kitu ambacho kinadiskasiwa ndani ya klabu ya Simba. Lakini in terms of kiwango, inaonekana ana vitu ambavyo vinaweza tukaisaidia klabu ya Simba, na inawezekana tukashuhudia klabu ya Simba ikiweza kumsajili moja kwa moja. Ni mchezaji ambaye klabu ya Simba ipo naye kule, lakini hakuna mwenye taarifa naye rasmi, na nafikiri sisi ndio tunakuwa kwanza kuletea taarifa hizo. Hizi ni Bongo Refresh, usisahau kusubscribe na kulike pamoja na kucomment.